Sana Lulu Hassan na kupata moja kwa moja kutoka shule ya msingi ya Diani Busara, ambapo yale maandalizi ya tamasha ya siku ya utamaduni, ambapo wanafunzi wameweza kujifunza namna kabila tofauti wanavyofanya mambo yao ikiwemo chakula, densi na mambo tofauti. Leo shule hii wanafanya tu yale maandalizi ya mwanzo mwanzo, ambapo hiyo kesho itakuwa shughuli ama hafla ya kukata na shoka, na tukifahamu kwamba kujifunza kitamaduni ni mojawapo ile mtaala ambao upo katika mtaala mpya wa elimu. Na kwa sasa tunataka kupata zile yao maandalizi ni gani, pamoja zile ngoma za kabila tofauti, tuweze kuwasikia angalau pia sisi tuweze kujirambaza. Na ingependa tu kwanza tuweze kusikia kutoka kuna ile wale unaonaitwa kwamba dini ya Waisraeli, ambapo pia wameweza kujifunza wimbo huo, na tukifahamu kwamba katika ukanda wa kusini mwa pwani ni kabila tofauti, watu wengi waumini wake ni wa dini ya Kiislamu, tukiamini kwamba italeta uwiano na umoja wa kitaifa. Tungetaka tukusikia, hebu tusikie hizo ngoma za hiyo ya Israeli ni nini haswa, pengine mnaweza cheza kidogo tu dakika moja.
Siraeli yo. Siraeli Rwanda. Siraeli yo. Siraeli Rwanda. Natobora sindereka Siraeli Rwanda. Natobora sindereka Siraeli Rwanda. Siraeli yo. Siraeli Rwanda. Siraeli yo. Siraeli Rwanda. Natobora sindereka Siraeli Rwanda. Natobora sindereka Siraeli Rwanda. Landani ro. Landani ro.
Haya. Wacha tunataka tusikie tu kutoka kwa mmoja wa wanafunzi. Je, mbona mjifundishe tamaduni kama hiyo kutoka katika dini ama dini ya Waisraeli? Ungeweza tu kwa majina, wewe ni nani, kutoka mwanafunzi kutoka wapi? Kwa kifupi tu.
Kwa jina naitwa Hope Mutuku, niko darasa la 6, nasomea katika shule ya msingi ya Busara.
Nieleze mbona umuhimu wake ni gani huo?
Inaleta ushikamano, uvumilivu na amani katika kifo cha Yesu Kristo. Alikufa msalabani na akafufuka kutoka wafu.
Sasa mbali na hayo ya Yesu, wewe umejifunza nini kuhusiana na mambo ya kusoma katika kabila tofauti?
Ni inaleta upendo katika tamaduni zingine. Kama uko Mkristo unataka kuongea na Muislamu, unaweza ongea naye vizuri kwa sababu umejua kidogo kuongea hiyo kabila ya Kidigo.
Mbali na kwamba kuna hiyo wamejifunza kidini ya Kiisraeli, tunasikia kwamba kuna Wagiriama na Wadigo. Hebu pengine mchezecheze pia mimi niweza kujibamba, imbeni haraka haraka, time haiko na sisi. Tuimbe Chidigo haraka.
Mainzo yuya nataka wana jira Nairobi aya mbochereni. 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 Mainzo mbochereni. Aya mbochereni. Mainzo mbochereni. Aya mbochereni.
Haya. Sasa nataka kujua, hata mimi nimejifunza kidogo. Najma, tueleze umuhimu ni gani?
Umuhimu wa kujua tamaduni yetu nchini Kenya sana sana husaidia wanafunzi, kwa mfano katika mtihani kuhusu kwa mfano miungu ya kabila mbalimbali hapa nchini Kenya, na wanafunzi pia wanapojifunza kabila.
Wewe umejifunza nini?
Mimi ni Mdigo, lakini nimejifunza mambo kidogo kuhusu Wabaluya, kama chakula chao wanavyokiita, wanakiita msonye.
Haya, asante. Tuabidi kwa sababu ya muda naona tutaongea mengi tu. Pengine mwalimu mkuu uje hapa mbele tumalizane na wewe, utueleze hafla hii ina umuhimu gani haswa?
Katika hii curriculum huwa kuna mafunzo ya utamaduni. Na huo utamaduni huwa tunalenga kabila zote za Kenya, hususan watoto wapate kujua watu wetu wa kitambo walikuwa wanaishi vipi, walikuwa wanatumia vipi, na maswali huwa yanakuja kwa mtihani, pia kuwawezesha kujibu maswali kwa mtihani pasavyo.
Asante.
Naam, shukran sana Nicky Gitonga kutoka kaunti ya Kwale. Ama kwa hakika ni tamasha ambayo inaonekana imeweza kufana mno.